Mama anayeondoka nyumbani kwake kuzungusha biashara asitandike kitanda. Fikiria ndo unaoa binti yake sasa. Fikiria sasa wewe ndio kijana mtanashati, ndio sasa unataka kuwa unachumbia binti yake. Alishaona mama yake hatandikaji, yani kawaida. Watu wanaangaliana. Waache waangaliane. Ndio sasa unaoa, wewe umemwona tu kaweka wigi la Kichina. Ukasema hapo hapo. Hapo hapo, yani sibanduki hapo. Nishangaa sana kama mama aliokoka anaweza kaishi maisha yale. Haleluya. Sasa kuna mingine wacha tuiseme kwa sababu tuko wengi, tutaleta kwenye semina ya watu wazima. Sema amen. Kuna mengine tuyaweke kapuni, tutayaleta siku nyingine wakati wa semina ya wazee. Lakini my message ni nini? Kama mtu asiyeokoka akija kwako au kwenu, imempasa kujifunza jambo jema kutoka kwenu. Akiwaangalia aone kwamba kuna jambo jipya ambalo anaweza kujifunza pale. Aone jinsi ambavyo unalea watoto wako, aseme na wanangu nakwenda kuwalea hivi. Angalie jinsi unavyompenda mkeo, jinsi mume anavyomtii mume wake. Ndiyo maana ya chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Zaeni matunda mema. Wewe kijana unayetaka kuoa, sikiliza vizuri. Unapomuoa binti umeoa na mama yake. Hujaelewa. Zile tabia za mama yake zote anakuja nazo. Kama mama yake alikuwa hamfulii mmewe, na wewe hutafuliwa. Subutu. Ndio nakwambia hivyo. Yaani kama mama yake, kama binti alikuwa anaona yani baba yake anafua mwenyewe, anabeba kando kake na kaptula anakaa pum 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 pum. Anaanika mwenyewe, anapiga pasi mwenyewe. Alafu wewe umeona wigi ukasema hapa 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 sibanduki hapa. Mheshimiwa yeye baada ya miezi 6 ataleta kesi hapa. Kachunguze kwanza nyumbani kwao, mama yake anaishije? Uwe na bahati wewe hamjui mama yake. Atakuwa na tabia yake mwenyewe tu. Kama ni majanga ya kwake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mabaya eh? Haya mabaya ya leo haya. Haya ya leo ni mabaya kabisa. Ukiolewa na kijana, we binti umeolewa na baba yake pia. Kama baba yake alikuwa anapiga ngumi, pa ngumi ya kwanza utapigwa. Kaulize kwanza, je, baba anamdunda mke wake? Ukiambiwa nadundwa mama yake, sema nimebadilisha ninaye mchumba. Unaiona ngumi yani iko live, yani nje nje. Sasa ameangalia kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zaeni matunda mema. Kila wakiwaangalia hamueleweki. Hata siku moja mume hajawahi kumshika mke wake mkono. Pale mtaani watoto wameshikana mkono. Hajawahi. Hajawahi hata siku moja. Hana muda wa kukaa na watoto wake azungumze nao kwa upendo, kwa upendo hana. Bwana Yesu asifiwe. Zaeni matunda mema. Amen, amen, amen. Zaeni matunda mema. Wasiookoka watamani maisha ya waliookoka. Wakiangalia namna mnavyoishi, namna mnavyoenenda, waseme natamani kuwa kama yule, natamani kuwa kama wewe, natamani na mimi kuwa kama wewe. Kwa sababu ndani yako anaona kuna chemichemi za bubujika, kuna maji ya uzima yanatoka, kuna matunda matamu yanatoka huko ndani. Anasema anatamani maisha hayo. Bwana Yesu asifiwe. Zamani moja nikaletewa kesi. Nadhani yule mama siku hizi amekuwa mama mstaarabu. Nikaletewa kesi siku moja na mke. Ananiambia bwana mume wangu ananipiga. Sasa Sema mwanaume anampigaje mke wake jamani? Yaani inawezekanaje? Anaweza kaonya lakini anampigaje? Nikaletewa kesi. Bwana, mume wangu ananipiga. Nikasema basi sawa, nitalishughulikia. Imekuwaje? Akanisimulia, nikasema nitalishughulikia. Kakutana na mume wake, nikamwambia bwana wewe unampigaje mkeo? Akasema mchungaji, hivi ndivyo mnavyowafundisha vile? Nikasema vipi? Akaniambia kwani mchungaji ndivyo mnavyowafundisha kule kanisani? Nikamwambia kwani vipi kwani? Akasema anapiga mwanamke yule. Ay. Akasema yani kananipiga mpaka sielewi. Sijui mnafundishaga kung fu kule kanisani? Sasa wewe mama wewe. Sielewi, lakini ninachotaka kusema ni kwamba matunda unayozaa yaonyeshe kwamba kweli umeokoka. Watu wakikutazama wewe wamuone Mungu ndani yako. Wakitazama maisha ya familia yenu, ndani ya maisha yale wamuone Mungu yumo ndani anatembea. Waone kama Mungu kuna jambo amekutendea katika maisha yako.